Kipindi fulani hapo nyuma niliwahi kufanya research fulani, tulikuwa kwenye shule fulani tumeenda kuzungumza, tukawa tumewapa watoto wale darasa vikaratasi, afu tukamwambia kila mtu swali ni nani role model wako, andikeni role model wenu kwenye karatasi afu funga, wala usiandike jina, kifunge, kusanya. Tukakusanya kwenye box vikaletwa. Wale watoto walikuwa kama 50 hivi. Yani I'm telling you. Au ma role model walitajwa hapo ndani. Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana kwenye kipindi cha leo kizuri sana. Nataka tujadili juu ya role models. Hatuwezi kuacha kusema baadhi ya vitu kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni vijana wengi wanakataa maadili yetu na wanafuata maadili mengine. Kwa mfano vijana wetu wa kiume labda kuvaa mahereni, kutoboa pua, ni kusuka nywele, sijui kufanyaje makorokoro yote haya, sawa. Haya sio katika maadili ya Mtanzania Mwafrika, sawa. Lakini hii yote ni athari kwa sababu wazazi wengi wameacha TV ndio iwe role model mkuu wa mtoto au wa watoto. Ikiwa watoto wanajifunza vitu kwenye TV, the power of influence ni kubwa sana. Watafuata zaidi ya kwenye TV kwa sababu watu wanaoona kwenye TV inaonekana yani kama ndio wakubwa, ndio kila kitu, ndio inawaingia kiasi hicho kwamba na wao wanaanza kutamani kuwa kama wale watu wanaowaona kwenye TV. Sasa leo hii nitakwambia mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukawa role model mzuri sana kwa watoto wako mwenyewe, ili tuweze kuwa na jamii yenye kujitambua na jamii bora yenye watu wenye kujua thamani ya utu, thamani ya maisha na kila kitu ndani yake. Kipindi fulani hapo nyuma niliwahi kufanya research fulani, tulikuwa kwenye shule fulani tumeenda kuzungumza, tukawa tumewapa watoto wale darasa vikaratasi, afu tukamwambia kila mtu swali ni nani role model wako, andikeni role model wenu kwenye karatasi afu funga, wala usiandike jina, kifunge, kusanya. Tukakusanya kwenye box vikaletwa. Wale watoto walikuwa kama 50 hivi. Yani I'm telling you. Au ma role model walitajwa hapo ndani. Utajishimbia shimo I say. Sasa nikaja kugundua kwamba watu wengi sana hadi watoto wenyewe wanachanganya kwa sababu hawaelewi elimu itoke wapi, hawafundishwi shuleni, wanafundishwa, wanajifunza wenyewe kwenye ma TV walionayo manyumbani kwao. Ni kwamba wanachanganya sasa kati ya mtu kuwa maarufu na kuwa role model. Sio kila mtu maarufu ni role model. Japo ndio wanasema kwamba labda msanii ni kioo cha jamii. Of course kama ingefanyika kwa usahihi ilitakiwa kuwa hivyo. Msanii ni kioo cha jamii kwa sababu watu wengi wanamtazama, wanajitazamia pale, watu wengi watatamani kuwa kama yeye. Unafikiri kwa nini watu wengi hawa hawajui labda mitume, hawajui wa Mwenyezi Mungu, hawajui. Lakini watu wengi wanamjua labda Chris Brown, they wanna be like, wanataka kuwa kama Ronaldo, wanataka kuwa kama Mondi huyo hapa wa nyumbani. Kwa sababu power of influence, yani ile nguvu ya ushawishi ni kubwa sana wanayoiona pale na wanayosikia pale. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa wanaona tu ndio bora kuwa kama yeye, ndio sawa kuwa kama yule. Lakini hebu swali hilo lipeleke kwa wazazi wao, wale watoto ambao wanasema huyo ndio wanataka awe role model wao. Muulize mzazi, je, mzazi unatamani mwanao amfuate fulani kama role model wake? Atakwambia hapana, haiwezekani. Yaani labda niwe nimekufa. Yaani mzazi ataongea maneno yote, you see. Kwa hapa inaonyesha kwamba kuna tatizo sehemu. Sasa tunaliachaje au tunalitatua vipi hili tatizo? Lazima sisi tujaribu kufanya kitu, kwa sababu being a role model ni kuwa zaidi yani ya kuwa tu maarufu, sio kuwa tu maarufu. Mtu anaweza asiwe maarufu lakini akawa ni role model, ni mtu mzuri, mtu wa mfano mzuri katika mtaa wake, katika eneo analoishi, kwa sababu kutazama kizazi kinachokuja ni kitu kikubwa zaidi na ni muhimu sana tuangalie hapo. Topic hii imenifanya nimekuwa kama na introduction ndefu sana ya kuelezea mwanzoni, kwa sababu hapa ndipo kwenye kujaribu kwanza kuiweka sawa mezani mpaka ieleweke leo nataka kuongelea nini, kwamba who is a role model, na mtu maarufu naye je, atategemea kwa anafaa kuwa role model au hafai? Lakini huu maarufu unaleta shida kwa sababu mwisho wa siku watu wengi watauchukulia kama ule umaarufu wake ndio kuwa role model. Kwa hiyo watu wengi wataanza kumfuata, sawa. Sasa unawezaje kuwa role model mzuri kwa watoto wako? Jambo la kwanza, unatakiwa ufahamu kabisa kwamba watoto hawajifunzi sana kwa kuwaambia. Yaani tunapoambia wewe acha fanya hivi, kwa nini wewe mtoto mbona ufanye, mbona usiki, sijui, hiyo utaimba sana. Watoto wanajifunza kwa kuona. There's a quote that says, well done is better than well said.
Kwamba kitu kilichofanyika vizuri ni bora zaidi kuliko kilichosemwa vizuri. Kwa hiyo usiishie kutoa maelekezo tu, fanya. Na kama sisi ndo wazazi wenyewe, ina maana sasa tunatakiwa tufanye. Sawa sawa. Na wazazi ndio watu wa kwanza kabisa. There is another quote, sikumbuki kasema nani, lakini inasema kwamba the best role models for children sit across them at the dinner table. Kwamba role models wazuri au wa maana zaidi kwa watoto ni wale ambao wanakaa nao wakati wa chakula. Nani wanakaa na watoto wakati wa chakula? Ni wazazi wao. Sawa. Kwa hiyo mzazi ni role model wa kwanza wa mwanae. Itategemea anafanya nini mzazi, then mwanae moja kwa moja atafuata huo mkondo, atafuata hizo tabia, atafuata hizo style, atafuata kila namna. Na swali kubwa la kujiuliza sasa hivi, kama watoto wengi, kama vijana wengi sasa hivi ndio tunaona kama wamevurugwa, na ndio hao tunaona wamevurugwa wanaofanya makorokoro yote ya ajabu ajabu, eti sasa hivi hao ni wazazi pia wana watoto wao. Kwa hiyo tutegemee kizazi cha ajabu zaidi watoto wao wakifikia umri wa wazazi wao. Unafikiri itakuwaje? Kwa hiyo kingine, point ya pili ni self improvement. Jitahidi sana kujiboresha hata kama ni kidogo kidogo kila siku. Yaani wewe una improve kila siku, siku moja kwenda siku ya pili. Kujiboresha ni katika namna nyingi sana. Kwa mfano kuna jambo unajua kwa sababu labda wewe sio kivile, kwa mfano labda uwezo wa kuzungumza sio kivile, ni mtu ambaye unaogopa ogopa nini. Ukishakuwa na watoto, hebu jitafute, nunua kozi kwa Ezden Jumanne inaitwa Improve Your Speaking Skills. Ukishanunua ile kozi, ushirikishe wanao, waoneshe kwamba unavyojifunza, unajaribu kusimama kufanya mazoezi, unaambia wakae pale, kaeni leo na speech ya kufanyia, sawa, nisikilizeni. Umeandaa vitu vyako vitano, unawaeleza, unawaambia vipi, ukoje? Hey, that was nice daddy, we like it. Umefanya vizuri na nini? Ina maana hiyo ni self improvement, unajifanyia hatua mwenyewe za kujiboresha kila siku, wao wakiwa mashuhuda, itawafanya wao wafanye hivyo pia. Pale watakapokuwa wanajiona either wana mapungufu sehemu fulani, wataona lakini baba siku zote huwa anafanya mwenyewe, anajitahidi kujiboresha mwenyewe, anajitahidi kujiongezea ujuzi mwenyewe, anapiga simu huku, ananunua kitabu hiki, anajitahidi kusoma mwenyewe, anafanya hiki, watakufuata wewe, sawa. Kitu kingine, volunteer au jitolee au kusaidia watu wengine mara nyingi zaidi unapokuwa na wanao, kwa sababu wanaona na wataona, watajifunza kwako. Trust me, baadaye siku wakikua, wakiwa na akili yao wenyewe, wataanza kufanya vile ambavyo wao walikuwa ukifanya. Hebu tazama, tutakuwa na jamii nzuri kiasi gani tukiwa na watoto ambao wanaona vitu vizuri kwa wazazi wao na wanakuwa tayari pia kuvifanya. Itawasaidia sana sana baadaye wao kuwa watu walio bora zaidi, sawa. Na kitu kingine, jitahidi sana kuwa muwazi kwa wanao, yani wakufahamu. Usijifiche sana kuhusiana labda na mambo yako au vitu unavyofanya, yani wanatakiwa wao wakuelewe. Sasa katika kukuelewa, hii ni pana zaidi kwamba pata muda wa kukaa nao mara nyingi, waeleze kuhusu maisha yako yaliyopita, tell them about your past, wasimulie kuhusu stori zako za zamani, wasimulie kuhusu ulivyokuwa shuleni, jaribu kuwasimulia katika ulivyokuwa shule katika umri kama wao, kwako kulikuwaje, ulikuwa unafanyaje. Wasimulie zile tunaita failures and victories, wasimulie wapi ulifeli na kwa nini ulifeli, wasimulie katika mambo ambayo wewe uliweza kufanikiwa. Kwa hiyo watajifunza mambo mengi zaidi kutoka kwako kwa vile ambavyo wewe unawapa nafasi ya kuwaambia na kuwaonesha. If you volunteer, ukiwa unasaidia watu wengine mbele ya macho yao, wao wataona pia ni kitu kizuri, na wao wakati mwingine wataamua kufanya pia. Kwa hiyo kuwa mwazi pia, waoneshe mistakes ulizokosea, waoneshe victories, vitu ambavyo ulishinda, ulifanikiwa, ulifanya vizuri. Self control. Self control hii sana sana katika namna ambavyo unadili labda na mama yao. Hasira, kucontrol hasira. Najua mama anaweza akakukera. Sasa unaonesha vipi hisia zako mbele yao? Wanajifunza kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana wanajifunza. Na hii ni baadaye wao watakapokuja kuwa labda wazazi, amini watakapokuwa labda wameoa wanawake zao, sawa sawa. Wani always yale mafunzo ambayo waliyaona kwa mzee wao akimtreat mama yao namna gani, itakuwa ikirejea na wao watakuwa sehemu kubwa kama vile. Usitegemee watafundishwa shuleni au huko nje au wapi au mara moja moja sijui kwenye semina. Wakiona kila siku, kumbuka, usisahau kwamba the best role models for children sit across them at the dinner table. Ni wale wanaokaa nao wakiwa wanakula. Kwa hiyo mara nyingi unajibu vipi hoja? Ukiwa umekasirika unawasiliana vipi? Mama kakosea kafanya kitu kibaya, unamuelewesha vipi? Unajibu vipi mbele ya mtoto? Je, unatukana matusi au unafanyaje? Usishangae huko Uswahilini kuna watoto wengi wanatukana matusi kwa sababu labda ndio wanachokiona kutoka kwa mama zao na baba zao na dada zao na shangazi zao na majirani zao. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tutaandaa hivyo ndivyo ambavyo watakuwa hivyo hivyo, sawa sawa. Kitu kingine, Jenga mahusiano mazuri. Kwenye mahusiano hapa ni sehemu pazuri sana, kwenye ndugu, kwenye marafiki, wale watu wengi wanaotuzunguka, lakini kikubwa zaidi unga undugu, yani kuwa mtu ambaye mwenye kuwasiliana haba na ndugu na watu wengine, waweke karibu, watoto waone kwamba unafanya hivyo, unawasiliana na mama yako na baba yako, yani babu na bibi yao kama wapo. Hii itafanya na wao waje kukukumbuka wewe pia utakapokuwa mzee. Wao watakuwa na watoto ambao ni wajukuu wako wewe, wao watakutreat wewe vizuri ili watoto wao waone, na hiyo itakuwa ni kama inarudi kwako, ni kama ile tunaita karma, kwamba inaenda na kurudi, kwamba what goes around comes around. Kwa hiyo utakavyowatreat, utakavyoonyesha namna gani unadili na watu, wao watafuata pia. This is how to be a good role model. Na jambo la saba, wafundishe kuhusu respect and listening. Wafundishe kuhusu heshima na kusikiliza. Nimekwambia watoto hawafundishwi sana kwa kuambiwa, wanafundishwa sana kwa kuona. Wanaona, wana experience, hapo ndipo wanajifunza zaidi. Kwa hiyo kwa somo hili litawaingia zaidi wewe utapokuwa unazungumza nao. Je, wewe unawasikiliza? Unaheshimu hoja zao? Kuheshimu hoja zao maana yake ni kuwapa nafasi wakaelezea mpaka mwisho, alafu ukajaribu kuelewa wao wanamaanisha nini. Kama walikuwa wamekosea ukajaribu kuwaelewesha vizuri kwa upendo vizuri, yani ukawasikiliza. Ukifanya hivi kila siku miaka yote, amini usiamini, yani wao watatoka katika nyumba yako, wataenda zao kwenye mashule, mitaani, wataenda wapi huko kujitegemea, wakiwa wana hiyo ndani yao ambayo imekuwa cemented for years. Hakuna kitu kitakuja kuibadili hiyo kwa sababu eti ya mambo yatatokea. Hata wakienda kuishi kwenye jamii za watu ambao wana tabia mbaya kiasi gani, lakini wao kwa sababu wametokea kwenye misingi ambayo inaongelea kuhusu kuheshimu watu wengine na kuwasikiliza watu wengine, watasikiliza watu wengine na watawaheshimu watu wengine, na itakuwa ni silaha kubwa sana katika maisha yao. Sawa, kuhakikisha wewe unakuwa mfano mzuri mbele yao, kwa sababu wao wanachukua kutoka kwao. Sawa. Kitu kingine, positive attitude. Unajua leo hii kuna mambo mengi sana ya ajabu yanayoendelea kwenye ma TV, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo hii usipokuwa makini, unaweza kujikuta kwamba hata wewe mwenyewe umekaa hapa nyumbani una comment vitu vya ovyo. Sio kukomenti tu kwa kuandika, yani ile kukomenti kwa kusema kwamba umeona labda kitu kwenye TV cha ajabu. Na siku hizi kuna show nyingi, kuna fikiria siku hizi kuna vipindi vya ajabu kabisa, yani kipindi cha ajabu kujadili mambo ya watu, mambo ya siri, mambo ya aibu. Kipindi cha TV kipo siku hizi na kinaonyeshwa muda ambao hata watoto hawajalala. Unaweza kujikuta ndio umekaa unaangalia nao, afu ukajikuta wewe ndio mzazi kabisa, ukacomment, yani ukasema, ukachangia nawe kitu cha ajabu kabisa. Kitendo cha kuchangia kitu cha ajabu kabisa, kumbuka these guys wako pale wanasikiliza, yanawaingia vizuri, wanaona kumbe ikiwa hivi ndio inafaa kusema, inafaa kuwa hivi, kumbe mambo ya hivi inafaa kuwa na mtazamo hivi. Unaanza kuwajengea mtazamo wa ovyo kabisa ambao eti wewe umesababishwa na TV useme mtazamo kama huo. Ukiwa na watoto kuwa makini sana, anza kuwa very positive. Kwa hiyo kuwa na positive attitude muda wote, mtazamo wako uwe chanya sana. Usicomment kama kitu kimeonekana, na kwanza ikibidi kisionekane mbele yako wewe na watoto, na kikionekana tafuta njia ya kukisemea very positive, ili wajue kwamba wale pale wanakosea, sio sahihi. Babangu na sisi tunatakiwa kuwa hivi, sisi tunatakiwa kuact namna hii. Ukifanya hivi watoto wako siku zote watakuwa wanajua nini cha kufanya. Hata wakienda shuleni wengine wakafanya, still wao watakuwa wameshajua namna gani ya kuliendea hilo. Kwa nini? Kwa sababu the best role models for children sit across them at the dinner table. Sawa. Na kitu kingine nimekuwekea hapa ni malengo. Washirikishe. Uwe na malengo katika maisha yako na uwashirikishe. Ukiwa unaandaa malengo ya kitu fulani, ukiwa hata umeplani kitu fulani ambacho unajua okay, kitu kitatiki, labda hela yake iko tayari, unaweza kukiwekea wiki moja, alafu ukawashirikisha, kwambia unajua na plan kufanya kitu fulani, unaandika, unambia unajua ili una nini, unakiandika kile kitu, halafu baadaye wanaona kwamba hela imepatikana, ambia hii hela nilikuwa nimetunza kwa ajili hii. Unaanza kuwafundisha, kwa hiyo wanaanza kujifunza kuhusu malengo taratibu. Kwa hiyo ikiwa mambo ni mengi yanatokea mara kwa mara, inaanza kutokea tu, utawanunulia diary zao na wao wataanza kuwa wanaandika malengo yao polepole. Kwa watajifunza malengo, na kumbuka malengo ndio kitu ambacho kinawafelisha watu wengi sana leo hii, kwa sababu hawakujifunza mwanzo. Na ni ngumu sana kwa sababu huwezi kujifunza haraka haraka leo hii. Ina maana lazima uingie darasani na uwe na discipline kubwa sana katika kujifunza. Lakini kama tutaweza kufanya hivi polepole, na kama hautadharau somo hili, kwa sababu watu wengi huyu naye anaongea tu. Watu wengi wako hivyo. Trust me, ukiweka dharau zako pembeni na ukachukua cream ya hiki nilichokisema hapa, ukaenda kuwafundisha, ukaenda ku apply, utaona faida kubwa sana. Jambo la 10, please walk the talk. Yani fanya kile unachosema Nasema kile unachofanya, sio kinyume na hapo, sawa. Watoto watajifunza mambo mengi sana kupitia hilo, sawa sawa. Ndio ile nilisema kwamba well done is better than well said. Watajifunza zaidi kwenye kile wanachokuona unafanya, lakini kile utakachosema kifanye, kile utakachofanya hicho ndio ukiseme kwamba utakifanya, sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ningependa sana uniambie mambo gani mengine unadhani yanaweza kumfanya mtu akawa role model mzuri kwa watoto wake mwenyewe. Tuendelee kufundishana hapo chini kwenye comments, lakini kwa lolote ambalo limekufundisha kitu chochote au kwa lolote ambalo ungependa kucomment chochote, usiache pia kusema. Mimi nasoma, nafuatilia, najibu, na tuendelee kuongea hapo chini. So shukrani sana Obedi nyuma ya kamera, shukrani sana wewe kwa kufuatilia. Till next time, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Bye bye.